Kama utakuwa uko karibu na mitandao ya kijamii, iko story ambayo inazagaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, ma Instagram huko, ma sehemu mengine mengine yote ambapo platform zote za mitandao ya kijamii zinapatikana. Ikimuonesha ama story ambayo ikimuhusisha mke wa Masanja, mchungaji, mtumishi wa Mungu Masanja Mkandamizaji. Of course watu wengi waliweza kumfahamu kupitia tasnia ya uigizaji wa sanaa za comedy na kundi lake la The Comedy Palace. So sasa hivi pia ameweza kuibukia katika mambo ya dini na amekuwa mtumishi wa Mungu na amekuwa mtu na amekuwa of course amekuwa mchungaji na ana mke wake ambaye anaitwa Nancy. Of course imezuka mijadala ya kueleza kwamba aliyekuwa moja kati ya watumishi wa kanisa lake yeye mwenyewe Masanja alikuwa akitoka ama akihusishwa kutoka kimapenzi na mke wake huyo Nancy, na jamaa anasadikika kwamba amejiua. Yep. Amejiua na kuanza kuacha barua nzito ambayo ikihusisha kwamba anampenda sana Nancy na walikuwa na mahusiano huko nyuma na walipendana sana na anampenda sana na of course Nancy anampenda na jamaa pia naye anampenda, lakini kutokana na wivu wa mapenzi na vitu kama zile ameweza kuacha ujumbe huo na kusema kwamba hawezi kuvumilia kuona jambo hili likiendelea, so ameamua tu aachie ngazi kwa maana ya kuweza kujiua. Wengine wakawa wanasema kwamba zimevuja videos za kwamba mke wa Masanja akiwa yuko katika tendo na huyo mtumishi ambao ni kiongozi hapo kanisani. Of course Nancy ni mke wa Masanja ambaye pia ni mama mchungaji. Of course Masanja naye ndiye mchungaji wa hilo kanisa. Of course watu wengi wanafahamu kama Masanja sasa hivi amekuwa mchungaji na and stuff like that. So mambo yakawa mengi sana, comment zimekuwa nyingi sana, watu wakitaka kuiona hiyo video, watu wakitaka kuona huo ujumbe ambao ameuacha jamaa, vitu ni vingi sana. Kwa comment hii ya Masanja mwenyewe mara baada ya swala hilo kama ambavyo tunafahamu watumishi, watu wa Mungu wanakuwa na busara kidogo. So yeye tu amemtaka mke wake awe mpole katika kipindi hichi kigumu ambapo anahusishwa kuvujishwa kwa connection ya video yake na vitu kama hizo. And of course watu wa Bongo wanapenda sana kuona hizi na vitu kama hivyo. Watu wengi mara baada tu ya Masanja kujitangaza kuwa mtumishi ama kuwa mchungaji wamekuwa hawana imani ya moja kwa moja na Masanja. Hii ni kutokana tu na vile ambavyo wamemzoea kumuona akiwa ni mchekeshaji, so wanaona kama vile hii issue haiko serious sana na vitu kama hivyo. Lakini ukweli ni kwamba jamaa amejiua ambaye alikuwa ni mtumishi hapo katika kanisa la Masanja akihusishwa kutoka na mke wa Masanja ambaye ni Nancy. Drop your comment kupitia comment section, useme maoni yako ni nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Masanja una kipi cha kumwambia, lakini pia Nancy na waumini wa kanisa la Masanja, maoni yako ni yapi kusema nao? Uwanja huo hapo chini uko wazi wa comment, dondosha comment yako alafu tuweze kwenda sawa zaidi. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, asante sana kwa kutusikiliza pia. Tukutane tena wakati mwingine.